Leo tunapika dagaa, dagaa za kawaida kabisa za Kitanzania. Kwa hiyo hizi hapa ni dagaa zetu ambazo tumeshaziandaa, tumezivunja vichwa. Mimi napendaga dagaa ambazo ni za kuvunjwa vichwa, na tumewatoa wale dagaa wote wakubwa wanakuwa wachungu. Kwa hiyo tumebakiza dagaa zetu wa kawaida wazuri, wameoshwa mara mbili. Kwa hiyo hapo hapo tayari kwa ajili ya kupikwa. Hizi hapa ni nyanya zetu ambazo tumeziblendi, tunaona ni nyingi kulingana na wingi wa dagaa. Dagaa zetu tunazipika nyingi nyingi kidogo, kwa hiyo nyanya na zenyewe ni nyingi. Hizi hapa ni garlic pamoja na ginger kidogo, lakini garlic ndio ipo ipo, sio yani kitunguu swaumu kama unayo, lakini ni nzuri kwa sababu itaondoa ile taste ya dagaa kuwa na shombo. Na kitangawizi kidogo tu, usiweke nyingi. Hii hapa ni tui la nazi. Kwa hiyo hapa ni nazi yetu tumeikamua vizuri. Mimi nitaitumia hii hapo moja, alafu hii hapa ni karanga peanut ambayo imesagwa. Alafu hizi hapa ni pilipili kali kwa ajili ya harufu nzuri kwenye mboga. Sitazipasua, lakini naziona nimeziweka nyingi ili harufu yake isikike vizuri, na atakayekuwa anapenda basi atawekewa kipande kwenye mboga yake. Hizi hapa ni carrot ambazo nimeziblend ndogo ndogo kwa ajili ya kuweka taste nzuri pamoja na sauce nzuri kwenye dagaa, yani ile mchuzi wake unakuwa mzuri mzito na wenye ladha nzuri. Alafu hizi hapa ni carrot nyingine za square, ni kwa ajili ya muonekano mzuri kwenye mboga, lakini pia ladha yake. Baadaye hizi nitaziacha zikiwa mbichi mbichi, kwa hiyo ile itakuwa na virutubisho ambavyo viko havijapikwa sana, lakini pia itakuwa na muonekano mzuri kwenye mboga. Hii hapa ni bamia pamoja na nyanya chungu, na zenyewe ni mboga zinasababisha dagaa zinakuwa na ladha nzuri, lakini pia muonekano vile vile. Hizi hapa ni vitunguu pamoja na hoho. Vitunguu kawaida nadhani kila mtu anatumia vitunguu kwenye kupika. Hizi hapa hoho na zenyewe kazi yake zimekatwa square kama zile kule carrot. Kazi yake ni hiyo hiyo moja, nitaziweka pia mwishoni. Alafu haya hapa ni mafuta yetu ya kupikia, hii hapa ni chumvi. Then we are done, tunaenda zetu kuanza kupika. Hivi ndio vitu ambavyo tutavitumia siku ya leo. Naweka mafuta mengi mengi kwa sababu dagaa pia ni nyingi, lakini mtu anayepika dagaa, kama unaenda unapika kwa bosi wako, lazima ujue wingi wa dagaa unazozipika, utaangalia na mafuta unayoyaweka, sawa? Moto vya kutosha. Muda dagaa zako zinaendelea kukauka kama hivi, utaweka hiyo tangawizi yako mbichi kidogo na kitunguu saumu. Kitunguu saumu unaweza ukaweka nyingi kidogo, kwa sababu ukiziweka pale mwanzoni haraka haraka dagaa zinakuwa zinashika chini, zinaungua, baadaye zinakuwa chungu. Lakini pia ukizichelewesha, maana yake zitakuwa hazina kazi, kwa sababu dagaa zinatakiwa muda zinakauka zikauke na hivi viungo vinasaidia, sawa, kuondoa shombo ya dagaa na kuweka testi nzuri kwenye dagaa muda zinakauka. Vyangu maji pia vitaendelea kuiva pamoja na dagaa zinavyozidi kukauka. Bado dagaa zetu zinaendelea kukauka vizuri kama mnavyoona. Ehe, tunaweka nyanya zetu alafu tutaziacha ziive kabisa vizuri zikauke maji. Tanguliza hizi pilipili zangu mbili, zitaendelea kuweka harufu nzuri kwenye dagaa zetu muda ambao nyanya yetu inaendelea kuiva kukauka maji. Haya jamani, nyanya zetu zinaendelea kuisha maji kama mnavyoona. Jamani, hem, naomba msimame hapo mje muangalie. Mnaona eh? Hapa nyanya imeendelea kuisha maji kama mnavyoiona. Sasa tuweke na hizi nyanya chungu zetu na bamia tu hapa juu ziendelee kuiva. Tumeziweka hivi mwishoni ili kuondoa ile baadaye unapika nyanya chungu zimerojea huko, mara mboga inajivutavuta kama mlenda kwa sababu ya bamia. Sawa? Kwa hapa zinaendelea kuiva, zinaruhusu nyanya inaendelea kuisha maji. Hapa sijaweka mchuzi popote. Yaani dagaa ukiweka tu mchuzi kabla dagaa hazikuwa zimekauka vizuri na hizi steps umezifuata, dagaa zinakuwa mbaya.
kuiva nyanya vizuri. Ili ujue kwamba nyanya yako imeiva, lazima uone kabisa kinachochemka sio maji, yani ni nini? Ni mafuta. Maji yote yakauke. Kwa hiyo muda wote bado nyanya inaendelea kuivia vizuri. Kitakachokuonyesha kwamba nyanya yako imeiva ni maji kuisha. Utaona tu inavyochemka, inabakia mafuta ndio yanachemka, sio maji. Hapa bado inaendelea kuiva. Naweka kwanza hii kidogo, itaendelea kusaidia kuivisha hivi vinyanya chungu na bamia. Tangulize carrot. Kwa hiyo tunaweka hizi pilipili alafu na hizi hoho. Kwa hiyo tutaiweka kabla ya tui letu la mwisho. Tunaona wote, mimi sijachanganya na maji. Wengine waga wanaweka maji, lakini mimi kwenye dagaa zangu sijataka kuweka maji kabisa, kwa sababu nimeweka nazi na bado nina tui langu lingine dogo limebakia la mwisho, ambalo hilo ndio litaweka mchuzi. Kwa hiyo hii ni laini, hii karanga ni laini. Kwa hiyo nitafanya tu kuikoroga, itajichanganya vizuri kabisa na mboga, wala haina shida. Tunaweka tui letu la mwisho. Vitu vyetu vyote kama mnavyoona vimeiva hapa. Ehe. Vinamalizikia malizikia tu. Kwa hiyo tutaweka tui na lenyewe lipate time ya kuchemka vizuri. Haya. Alafu tutamalizia sasa na hizi hoho zetu kwa ajili ya harufu nzuri pamoja na vitamins zinakuwa zenyewe sasa OG haziwi zimeiva hivi. Tupo pamoja? Na pishi letu ndio limekamilika kama hivyo.